Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wakulima wameshauriwa kutumia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ili kuongeza tija kwenye kilimo na kuondokana na kilimo cha mazoea. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na mtafiti wa mradi wa kilimo na data Dr. Godfrey Justo alibainisha hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wakati wa uzinduzi wa mradi huo, huku akielezea lengo la mradi huo.
Mradi huu umejikita kwenye kusaidia wale wanaojishughulisha na biashara za mazao ya kilimo au moja kwa moja wanashirikiana na wakulima wa kawaida kama ni wateja au vile vile ni watu ambao wanatumia huduma zao lakini za kilimo. Kwa mfano wanachukua mazao na kuweza kuyachakata. Taarifa za hali ya hewa ambayo itawasaidia wakulima kujipanga vizuri zaidi kwenye misimu yao ya kilimo. Kwa mfano kwa kutumia taarifa za hali ya hewa za Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA au vile vile Ofisi ya Rais wametengeneza au wako katika kukamalizia mfumo ambao nao unajikita kwenye kukusanya taarifa za hali ya hewa na climate change kwa ujumla. Kwa hiyo tunatamani kwamba hizo taarifa ziweze kuchakatwa kulenga mahitaji ya mkulima husika. Kwa mfano, mkulima ambaye anaishi mkoa wa Dodoma labda anatarajia msimu wa miezi kadhaa ya mvua ili aweze kuzalisha zao fulani. Sasa pale hali ya hewa inavyoonyesha kwamba muda huo kwa mwaka unaofuata hauwezi kuwa wa mvua za kutosha, basi mkulima ajulishwe kabla na aweze kupewa mikakati ya namna mbadala, labda kutafuta mbegu ya muda mfupi badala ya kutumia ile ya kawaida ya muda mrefu.
Naye Mkurugenzi Msaidizi wa sekta za uchumi na uzalishaji Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mhandisi Enock Nyanda alisema serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuweka mazingira rafiki kwa wakulima.
Ni washukuru sana na kuwapongeza sana hii taasisi ya dLab kwa namna ambavyo inaweza kushughulikia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, inaweza kushughulikia changamoto za ajira kwa wananchi wetu, lakini pia inaenda kushughulikia changamoto ya kipato kwa makundi hayo maalum, kwa maana vijana pamoja na akina mama. Kama ambavyo tunafahamu kwamba makundi ambayo yameathirika sana mabadiliko ya tabia nchi, pengine makundi mengine, lakini pia vijana ni sehemu kubwa na ambayo imekuwa imeathirika, lakini pia na akina mama nao wameathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wamekuja kwa ajili ya kushughulikia changamoto hizo. Kwa hiyo kama wizara ambayo inasimamia mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa, kwa maana mpaka ngazi ya chini kule, tutaendelea kushirikiana na taasisi hii ya dLab kuhakikisha kwamba mradi huu ambao wanaenda kuanzisha unafanikiwa, unawezesha makundi maalum ili basi yaweze kushiriki vizuri katika kujipunguzia umaskini. Lakini pamoja na hilo tutaweza kushirikiana pia na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini ambao ndio watengenezaji lakini ndio wachakataji pia wa taarifa za hali ya hewa ili namna gani ziweze kusaidia wananchi wetu kwenye ngazi ya msingi basi waweze kushiriki vizuri katika swala zima la uzalishaji, lakini swala zima la kufanya kilimo biashara hapa nchini.
Sambamba na hayo, Mkurugenzi Mtendaji wa shirika la COSITA Tanzania la mkoani Manyara Patrice Gwasma amesema mradi huo unakuwa msaada mkubwa kwa wakulima ambao wamekuwa wakikabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi kwa muda mrefu.
Tunawashukuru wadau wa dLab kwa kuja na mradi. Tumeongeza mradi wa miaka 2 na mradi ambao utafanya kazi maeneo mengi, moja wapo ikiwa ni kuwezesha wakulima na wadau wa kilimo kujua ni muda gani wa kulima kulingana na hali ya hewa, kwa sababu siku hizi unajua mabadiliko tabia nchi, wakulima wamekuwa wakilima kwa mazoea ya tangu miaka na miaka ile Tamaduni za zamani kwamba unajua mwezi fulani unajua muda wa kulima, mwezi fulani muda wa kufanya shughuli kama za kilimo. Kumbe mabadiliko siku hizi yamebadilika sana na kila siku hali inabadilika. Kwa hiyo ukiendelea kulima kwa mazoea, ndio maana wanaishia kutokuwa na kipato kwenye kilimo. Kwa hiyo tunashukuru Data Lab umekuja na mradi ambao sasa utawajengea uwezo wakulima hasa kwenye kitu wamekiita Climate Change Knowledge Portal. Ni portal ambao ukiwezesha wakulima kujua, basi wanaweza kujua kwamba sasa hivi tunapokwenda kwenye msimu huu mvua zimekaaje, mvua zitakaa kwa muda gani, na kwa hali hii ya mvua ninayoona mbele yangu nipande zao la muda gani ili niweze kupata tija kwenye kilimo.